Afternoon and happy Boxing Day. Welcome to News Now, where we tell you all the stories that are making headlines at this particular hour. But first, let's take a look at the highlights. The highlights. A lorry driver's loss of control results in the death of 4 people in Budalangi, Busia County.
Leo ameenda, lakini imeniumiza sana, imeniumiza sana.
Also, orphans in Embu County experienced joy during the Christmas season as they received treats from the Kiambere Ward community.
Even the office of the CDF, wacha waweze kuangalia hawa mayatima.
And authorities in Kwale County urge the youth to harness their talents for personal development.
Na hakuna malipo yoyote, kwa sababu tunataka kwanza tukuze wenyewe, tuone wale vijana vipi watakuwa kule hadharani.
Right, welcome once again. My name is Hibak Said. To start us off, 4 people have been killed on the spot after the driver of a lorry lost control and hit them in Budalangi, Busia County. According to Bunyala OCPD, Isaiah Mose, the lorry loaded with sand was headed to Busia from Port Victoria Road. And when the accident occurred, it is said that the truck driver lost control of the vehicle that veered off the road, ramming into pedestrians who were waiting for motorcycles by the roadside. Police say bodies of 2 men are yet to be identified.
Bwana. Sawa, wasichana wamepata ajali, nimewaona. Haya, mmoja mwenye alikuwa karibu na mimi sana naitwa Lea Eliza, huyo nimemwona ameaga. Lea ameaga, na nimesikia sister yake mkubwa pia amepelekwa hospitali huko Busia, yako kwa hali mahututi. Ya, nimesikia walipata ajali huko Bulemia. Huko sijui walikuwa wanavuka barabara wakasimama kando wangoje pikipiki, wakagongwa huko na lori. Sasa nimeconfirm Lea ameenda. Lea ameenda, lakini imeniumiza sana, imeniumiza sana.
Shangaa sana vile gari imepata ajali hapa, kwa sababu area hii gari imepata ajali ni black spot, na hii gari ilikuwa inatoka upande inapanda mlima. Sasa kutoka sehemu ya mteremko kwenda juu. Sasa hii gari vile ilipata hiyo ajali, mimi nashangaa sana, ili lose control namna gani ikatoka left hand side kwenda right hand side.
As the border dispute between Kwale and Kilifi County continues to brew, Kwale Governor Fatuma Achani has weighed in on the matter, blaming the local administrators in both counties for collaborating with private investors against the locals. These sentiments have been supported by other leaders in Kwale, who insist that the rights of the people of Kwale must be defended. However, the local administrative officials have refuted these claims, saying that the dispute is over grazing land. Meanwhile, the matter on the border dispute is now in court.
Ile Kwale ya juzi na jana ambao viongozi walikuwa wanaletwa kama county commissioners ama DCCs kuja kunyang'anya watu wa Kwale ardhi Gogasira Pindi. Kama leo hii county commissioner hatotambua viongozi waliochaguliwa na mwananchi wa chini, ana haki ya kuendelea kazi kweli?
Sasa hili likapate kuwa onyo kwamba kama wao hawataki wanasiasa, na sisi wao nao pia hatuwataki hao kwa Kwale. Kama wao hawataki hawa watu wa Kilifi hapa, sisi pia nasi hatuwataki hapa. Na Mheshimiwa Gavana, kula jambo kila njia ifanyike, lakini hawa watu ni muhimu warudi kule walikotoka, wakapelekwe mahali ambapo watafanya ile kazi wanaotaka wao kule, lakini si hapa. Hapa hatutachezewa mashamba yetu hapa.
Hatutakubali na tutasimama na wananchi wa Kanjaocha na tutasimama na Kwale kwa jumla. Hakuna rasilimali ya Mkwale itatoka kwenda mahali pengine.
Kwa hakika sisi wakaaji wa sublocation ya Maji ya Chumvi tunajua mpaka Tunajua wale ambao wako Kwale, tunajua wale ambao wako Kilifi. Sisi ni wamoja, kwa sababu sisi ni Wakenya, sisi ni wapenda amani, na hata ukiwa uko Kilifi ni ujijue uko wapi, na kama uko Kwale ujijue uko wapi.
Let's move to Embu County, where orphan children from Kiambere in Mbeere, south of that county, had a reason to smile during Christmas as they shared and received goodies from Kiambere Ward community-based organization that manages sand harvesting along River Tana. While leading the exercise to distribute Christmas goodies, Kiambere Ward MCA Lenny Masters urged parents and other government agencies to ensure that orphans are given equal opportunities. Masters also appealed to the government to consider paying NHIF cards for all orphans, while also appealing to the residents to register with a health insurance agency to enjoy the benefits of the universal health coverage as proposed by the Kenya Kwanza government.
So mimi ningeomba even the office of the CDF wacha waweze kuangalia hawa mayatima. Ukiangalia maneno ya hao wengine wako na huko juu, hawa angalia wakiwa 100%. Kwa hivyo lazima tuachane na hiyo siasa mbaya, siasa ya kuangalia mtu kulingana na mambo ya uchaguzi. Yeye kazi yake amefanya vizuri sana, lakini kwa serikali yake kuna viongozi kadhaa wanafanya apoteze mwelekeo kidogo, and she should take time, angalia hao viongozi aweze kuwatoa kwa hiyo system, ndio system iweze kunyooka.
From Embu to Taita Taveta, where a section of residents and beneficiaries of Wildlife Works project through the REDD Plus project is now protesting against closure of Wildlife Works Company, which has been promoting conservation and supporting the community through a carbon credit scheme.
Ukweli ni kwamba vijana wengi na wamama wadogo hawakuwa na kazi, na kupitia Wildlife Works watu hawa ama rika hili limepata kazi. Nitasema hivi, iwapo kuna dhulma zinafanyika katika jamii na zimepatikana, ni kila mtu abebe msalaba wake. Kila mtu aliyechangia kulete dhulma abebe msalaba wake. Lakini kampuni ipatiwe nafasi ya kufanya kazi yake ili jamii iendelee, ili jamii ifaidike.
Ukiangalia hapa Marungu Ward kuna mambo mengi ambayo yanategemea shirika la Wildlife Works, kwa mfano basari, masuala ya maji, masuala ya barabara, masuala mengi yanayofungamana na mwananchi. Na tumeona ya kwamba Wildlife Works shughuli zake zikisitishwa, basi umaskini utadorora, umaskini utachangiwa.
The community which is here today calls for collaboration and adherence to national and international frameworks in addressing the allegations and ensuring that there is continued success of the Kasigau Corridor REDD Plus project.
Right, Western Region residents have been urged to support and cooperate with President William Ruto's government for development purposes as he intends to fulfill his promise to Kenyans. Speaking in Malava, Kakamega County, President Ruto's aide Farouk Kibet assured locals that the government has put in stringent measures to complete the ongoing construction of Bukhungu Stadium. Kakamega County Senator Boni Khalwale asked President William Ruto not to give in to alleged handshake proposals from the opposition.
Ile imebaki, na naomba mtuhitaji kwa development, tujenge watu wetu. Mkiona namna hii, mimi nilisoma na watu wawili, nilisoma na Boni lakini alikuwa mbele kidogo. Leo hiyo stadium wanataka tujenge, na tutajenga stadium ya Kakamega. Ile nauliza ndugu yangu David Governor, usije hapa ukasifu stadium na mjafanya audit. Hiyo stadium ya Kakamega inatakana audit. Hiyo stadium inatakana ifanyiwe vile imefanyiwa audit Hiyo pesa ya tourism mfanyie audit pesa ya stadium. Inaweza kuwa sio wewe ulikula.
We thank the president kwa sababu saa hii, kwa sababu ya mambo matatu, ule mkora mwenye alikuwa amepeleka factory yetu ya Mumias kotini ametoroka. Kwa sababu ya mambo matatu, saa hii Butali Sugar inalipa 6,050 shillings a ton. West Kenya inalipa 6,050 shillings per ton. Mumias Sugar Company hivyo hivyo. Ukienda Butali saa hii moshi ndio huo wanasaka.
Lakini Malava yote haina stadium, si ni ukweli? Lakini vile tumeingia kwa serikali, tumeongea na Mheshimiwa Kevin, tunajengea watu wa Malava International Stadium hapa hapa penye tuko.
Now, the Kitui County Executive, I beg your pardon, has been urged to increase the sports allocation budget in order to support sports talents, especially from the village level, in a bid to empower more youth amid escalated rates of unemployment. In Mwingi, Waita Ward MCA Joseph Kasungi said there are many untapped talents at the grassroots level, something the devolved units should address. Kasungi added that through involving youths in sports, they are nurtured and are prevented from drug abuse, among other illegal activities they would indulge in when idle.
Jina yangu ni Joseph Kasungi, MCA wa hapa Waita. Leo niko na furaha sana kuungana na wananchi wa Waita, sana sana wanarika. Tumekuwa tumepanga hii mpango ya kucheza hapa wakati huu wa Christmas. Kitu moja tumeangalia, tumeona wanarika wamekuwa wakicheza, lakini sana sana wameegemea mchezo wa soka. Mchezo wa volleyball wamewacha kidogo. Sasa tukasema wakati huu sasa tutainua talanta ya wale wanacheza huu mchezo wa volleyball. Katika county government yetu ya Kitui tumekuwa tukihimiza department ya michezo iongeze fedha katika department yao, sababu hawa wanarika hatutaki kuwaachilia wakikaa bure bila kufanya kitu.
Let's move to Kirinyaga County, where youth and talent development stakeholders from that county have conducted talent searches in the county. Speaking during the Njukiini Ward Talent Search Finals at Gashadha Primary School, James Bundi, one of the organizers, says that they have gone around the villages and identified many talents among the youth, but lack a proper scouting program has led to waste of talent. The youth claim that many talents are going to waste due to a lack of support and failure by the government to set up a state-of-the-art facility where they can harness their talents.
And we are happy to see that we have a number of our youth who are very gifted in many ways. And what I would like to say, I would like to request our leaders across the board, from the county government all the way to the national government, that we should have a place for developing our talent to ensure that youth have a future in this country. Not everybody can secure employment, but everybody coming from God has a gift, a very special gift, and all we need is to support them with finances, have something like a talent center where youth can meet, showcase, and also encourage them to go far in terms of pursuing their talents.
Tuko na lengo. Lengo ya kwanza, tukishaelewa ni nini na ni vipaji gani zilipo, tungependa kuwa na mahala ambapo hawa watu wote wako na vipaji wanaweza kuwa wanaenda wakapata mafundisho, wakapata kuelekezwa. Wakishaelewa haya yote, tuwaunganishe na wale ambao wako na ujuzi, ili na wale wako na ujuzi waweze kuwasaidia kukuza zile vipaji. Na tukishafanya hapo, tukuwe na center ambayo tunaita Njokeine Talent Development Center.
Let's nurture our kids from the time they are little to we mold them mpaka penye wamefika, so that you support your child, ndio at least maybe that child one day, one time, she'll be the one to support you in future. So wazazi, tafadhali, let's unite hard And support our kids.
On the same note, in Kwale County, leaders have called on the youth in the county to use their talents to develop themselves in life. Speaking at the Kwale Talent Search Music Festival held in Kwale, the leaders have urged young people with various abilities to use the opportunities in the county government to develop themselves. This comes after 35 youth from different parts of the county participated in a talent search competition in the singing category. The third phase of the festival, sponsored by the Tandaza Foundation, together with the nominated senator of the county, Raphael Chimera, aims to identify and raise talents among the youth.
Tumerekodi nyimbo nyingi zaidi ya nyimbo 50 ambao vijana pia wamekuwa pale, na hatuchaji kwa sasa. Kila mtu anakuja, unamwangalia, unamwassess. Tuko na producer pale, tuko na staff pale ambao wataguide wale vijana, na hakuna malipo yoyote, kwa sababu tunataka kwanza tukuze wenyewe, tuone wale vijana vipi watakuwa kule hadharani.
Studio ya Nova Music Production ikishirikiana na Dreams Studios ambao ni production yangu, tutaweza kumsimamia huyu msanii ambaye ataibuka namba 1 kuweza kurekodi album nzima ya nyimbo zake ambazo ako nazo, na vile vile tuweze kumfanyia utaratibu wa kumfanyia video production ili kuhakikisha kwamba at least yani malengo yake yanaweza kufanikiwa.
Kwa hivyo mimi naomba vijana tusijifungie, tujitokeze, tujisaidie sisi wenyewe, ili wakati tunasema tunataka kusaidika pia sisi nasi tumepiga hatua ya kutaka kutafuta ule msaada.
Na nimekuja hapa Kwale Talent Search kuonyesha kipaji changu. Pia nimekuja hapa kuonyesha kuimba Kihindi, Kiswahili na nyimbo nyingine tofauti tofauti. Mimi kama msichana ningependa kuambia wasichana wenzangu waonyeshe vipaji vyao, wasiogope, wasikae navyo.
Nimefurahi sana kuungana na watu wa Kwale, wasanii wenzangu, na naimba nyimbo za rumba ambao tunaita modern rumba, na katika ngoma zangu sijafanya video, so nimeamua leo niwaimbie wimbo wangu ambao naamini wameupenda na nitasaidika kuja fanywa video, pengine hata kama ni wimbo mmoja.
Quite interesting. Now, Nzaui Hills, characterized by a massive rock that forms a significant part of an enchanting hill at the core of Makueni County, can be accessed from the Ukia Junction on the Machakos Wote Road. According to local mythology, the rock is believed to be the origin of the Akamba community. In recent times, it has transformed into a tourist attraction, drawing both domestic and international visitors who frequent the region for hiking. The locals believe that at the summit of the rock lies the deposits of mercury and gold. Our reporter Moige William embarked on an exploration of this intriguing site.
On your journey from Machakos County to Emali in Makueni County, a remarkable sight awaits you. A colossal rock that gracefully morphs into a hill adorned with lush greenery at its summit. This is Nzaui Hill, proudly standing as a prominent landmark in the heart of Ukambani. Today, this hill has transformed into a thriving tourist destination, enticing individuals from diverse backgrounds to undertake the challenging hike. Even TV47 crew accepted the challenge, embarking on a journey that proved to be both daunting and rewarding. Spanning 19 kilometers, the trail to the top presents a moderately difficult terrain. The initial 7 kilometers of our journey progressed smoothly, but eventually our four-wheel drive vehicle struggled to cope with the rugged landscape. Thick foliage, rocky paths and winding trails tested our determination. Yet, the breathtaking scenes that unfolded before our eyes fueled our resolve. 2 hours into the trek, we had only covered half the distance, but the stories shared by locals we encountered along the way kept our spirits high and motivated us to press on.
Watu wengi wanasema kuna mercury wanakuja kuokota huko, na wanakuja mwezi wa 8 hivi ndio wanakuja huko.
Things like God, we just hear that there is God, at least, of which we are not sure of. And that's why the tourists come and the tourists eat.
In addition to the tales of mercury and precious stones circulating among the residents, The people of this region hold a unique belief. They believe the first Kamba man and woman emerged from a cave from the center of the earth, and this cave is said to be situated at Nzaui Hill.
Nzaui ilitokana na ile urefu wake. Ni kama ilitokana na ule urefu wake, maana nimesema it's the biggest, the highest in Makueni County. Sasa hiyo Nzaui inamaanisha ukubwa yani.
Mwaka 1950s, 1960s ikawa na pale juu na ya miti mingi ya kupasua mbao za kujenga. Ilikuwa inasaidia watu hapa, hii surrounding yote ilikuwa wanatoa mbao hapa.
Ascending the hill rewards you with a spectacular 360-degree panorama, offering views of the distant Soysambu Hills to the west and the Mbooni Hills to the east.
Ule mlima ni mzuri manake unatuletea mvua